Baada ya nyota waliotambulishwa na klabu ya Young Africans, mashabiki wengi wa Yanga wameanza kuwa na mashaka wakijiuliza, je, hizi sajili ambazo klabu yao inafanya zitawapeleka kwenye nchi ya ahadi? Lakini majibu yangu ambayo naweza nikawapa mashabiki wa Young Africans, wasubiri, maana sajili ni gambling. Lakini kuna huyu mwingine ambaye dili lake limekamilika kuitumikia mitaa ya Twiga na Jangwani. Young Africans tayari wamemsajili Mtanzania mwingine ambaye amezaliwa 2001 na miaka 24. Young Africans wamekamilisha dili lake baada ya dili la Juma Hussein Mihambo kukamilika, Abdunasir Gama, pasina kumsahau Chugaboy. Kuna huyu mwingine naye klabu ya Young Africans imemalizana naye na tayari unaweza kusema ni mwananchi. Ni nani huyo? Tunaye katika meza yetu ya Data Sports, niko na Bakari Kasim, lakini mimi ni Hassan Sadam. Nikupe tu taarifa njema kutoka Tannice. Hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ukihitaji pool table bora na za kisasa, wasiliana nao ili uweze kujipatia kitu kilicho bora. Na hivi kwa sasa hatuna kombe la dunia, hatuna nini, ni muda tu wa kucheza zako pool table usiku. Sehemu ya kurelax na kupumzika ni kucheza zako pool table bora na za kisasa zinazopatikana Tannice. Kumbuka hawa wenyewe wanaweza kuzisambaza, unaweza kuwasiliana na namba zinapitishwa hapo chini. Bakari Kasim, kwema kabisa ndugu yangu nayemuita Messi Kisturi, mzima,
Kwema. Ah, astaghfirullah ndugu yangu.
ana World Cup tatu, ana finali za World Cup tatu. Nyie endeleeni kumuita Kisturi.
Na medali mbili na fainali moja tu tuseme hivyo.
Huyo ni Bakari Kasim, cha msingi yeye ni mzima wa afya. Nimekupa tu taarifa njema baada ya sajili ambazo zimefanyika ndani ya klabu ya Young Africans, wengi wakiwa na mashaka mashaka nazo, lakini kuna hii nyingine ambayo imesajiliwa, Edison Eric Mwijage kutokea KMC ambayo imeshuka daraja, tayari naye ni mwananchi, amekamilisha dili lake, amesajiliwa kuwatumikia wananchi wa klabu ya Young Africans katika msimu wa 26-27 atakuwa kwenye kikosi cha Young Africans baada ya dili hawa vijana wengine, na hili ni dili la kijana mwingine ambalo limekamilika akiwa na miaka 24, amezaliwa 2001. Lakini wengi wamekuwa na mashaka, mashabiki wa Young Africans, kuhusu hizi sajili. Tuanzie hapo Bakari Kasim. Mashabiki wa Young Africans, kabla jaanza tumzungumzie kwanza Eric Mwijage aliyesajiliwa na klabu ya Young Africa. Baadaye ndio sasa tuende kwenye mashaka ambayo wanayo mashabiki wa Young Africans baada ya hizi sajili ambazo zimefanyika au wachezaji waliotambulishwa, lakini wengine ambao tumewambia dili lishakamilika, watu wameanza kuwa na mashaka. Lakini tuanze kumzungumza kwanza Eric Mwijage ambaye tayari ni mwananchi, unaweza kusema kwa sasa naye anajiunga na wakina Hussein Mihambo, Abushiri ambaye wameshasajiliwa na anajiunga kwenye hilo kundi la vijana, unaweza kusema ni kinda naye miaka 24 bado kabisa, ndo kwanza tunasema ndo ule wakati wa mpira wenyewe wa miguu. Ameweza kuvitumikia vilabu kama KMC, Geita Gold, timu yake ya nyumbani. Nikumbuka huyu ni mzawa wa Kagera, timu yake ya Kagera Sugar. Baadaye alienda nje ya Armenia ambako alicheza FC West, baadaye akarejea kama mchezaji huru. Eric Mwijage ndani ya klabu ya Young Africans.
Miongoni mwa sajili ambazo mimi toka namuona siku ya kwanza ya bwana Eric Mwijage nikasema kwamba hana siku nyingi tunaweza tukamwona kwenye vilabu vya Kariakoo, kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia trend ya consistency yake.
Ndio.
Watu watasema kwamba anaongea kwa sababu leo kasajiliwa Yanga, naongea kwa sababu mchezaji ambaye tayari watu washaanza kumuimba, lakini mimi na some details nyingi sana kuhusu bwana Eric Mwijage kwa sababu nilikuwa mimi ni shabiki wa mchezo ambao anacheza Eric. Ni mchezaji ambaye unaweza ukamwona anaishi maeneo ya pembeni, anaweza akaishi kwenye eneo la katikati, na kitu ambacho kwangu nakiona kama ni exception ni uwezo wake wa kupiga mashuti kutokea mbali.
Ndio. Ndio.
Ni mchezaji ambaye anapenda kutake risk.
Ndio.
Unajua kuna sehemu ambayo unaona inabidi pigwe pasi rahisi, lakini anaweza akachukua maamuzi ambayo akashuti kutoka mbali na akaipa timu manufaa. Kwa hiyo mimi nilianza kumuona toka akiwa Kagera Sugar, game dhidi ya Yanga, game dhidi ya Simba. Nakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Yanga alikosa na penalty, Djigui Diarra alicheza penalty ndio mchezo.
Ndio.
Nazungumzia Yanga na Nasreddine Nabi, fikiria miaka mingapi, misimu mingapi nyuma hapo. Kwa hiyo nilianza kumfuatilia tangia wakati huo. Ila kilichokuwa kinamnyima Eric Mwijage ni kwamba alikuwa anakosa kujua kwamba yeye ni nani na anapaswa kufanya nini. Naposema alikuwa anakosa kujua kwamba yeye ni nani anapaswa kufanya nini, kuna muda mchezaji anapokuwa kwenye timu ndogo kuna mambo ambayo tunasema zile basic za mpira huwa wanazipuuzia, lakini unapokuja kwenye zile timu kubwa, sababu wanakutana wakufunzi ambao ni wa kimataifa, huwa wanawaambia pale inabidi ufanye hiki, hapa inabidi ufanye hiki. Kwa hiyo kuna zile details ambazo unaweza ukazisahau kwa macho ya kimpira ni ndogo, lakini kwenye swala la tactical ni kubwa zaidi.
Kwa hiyo bwana Eric Mwijage anatoka Kagera Sugar anakuja KMC. Nikasema ni move nzuri kwa sababu KMC pia ni timu ambayo nayo ina enjoy kucheza mpira. Wanapenda kuweka mpira chini mguuni. Hata nyakati ambazo alizokuwa na KMC, inawezekana KMC ilikuwa na nyakati mbaya, lakini yeye mwenyewe binafsi bwana Mwijage alikuwa na nyakati nzuri kama player. Muda ambao umeona akiingia uwanjani unaona kwamba kuna Mwijage yupo uwanjani. Muda ambao muone kwenye kikosi unaona kwamba KMC kuna namna kwamba ina miss uwepo wake uwanjani. Imeshuka timu, mchezaji kabaki. Sio kwa sababu labda ya sio anabaki kwamba kwa sababu labda kuna mtu ameamua kumfanya abaki, hapana. Kutokana na ubora ambao watu wameuona yupo nao, ndio maana ameamua kubaki nao. Ila kitu ambacho natamani kukiona kwa Eric Mwijage, kile ambacho alikuwa ananionyesha Kagera Sugar ambako kulikuwa hakuna pressure kubwa, aje kunionyesha na Yanga, timu ambayo ina demand vitu vingi sana na itakupressurize muda ambao utashindwa kuperform. Anaingiaje kwenye kikosi hapo inabaki yeye.
Anaingiaje kwenye kikosi inabaki yeye. Huyo ni Eric Mwijage ambaye dili lake kujiunga na Young Africans limekamilika baada ya KMC kuwa imeshuka daraja. Kuna mtu aliwahi kusema timu ndio huwa inashuka daraja lakini wachezaji huwa washuki daraja, lakini mtu akasema kama wachezaji wana mkataba nao huwa wanashuka na timu yao. Lakini kwa Eric Mwijage yeye timu imeshuka haijalishi na mkataba Young Africans, kwa sababu hatujui dili lake na KMC lilikuwa kwaje, lakini dili ni kwamba amekamilisha na Young Africans na tayari ni mchezaji kuanza kuwatumikia wananchi ambako kuna pressure. Swali moja baada ya utambulisho, au wote tulishawazungumzia. Sasa baada ya utambulisho, mashabiki wa Young Africans wameanza kuwa na hofu. Kila wakitazama wanamuona Chuga, wakimtazama ndio wanasema ana kipaji kizuri. Wakimtazama Juma Hussein Mihambo wanasema ni beki mzuri, ni mshambuliaji mzuri, lakini wanasema hayuko kwenye nafasi ya Young Africans. Wakimtazama beki Abdunasir Gamala ambaye alitambulishwa siku ya jana, wanaona naye ni mzuri, lakini wanaona sio quality ya Young Africans au sio watu ambao Young Africans inawahitaji kwa sasa, baada ya kuwa kwenye maduru mawili ya nyuma wamefeli katika swala zima la usajili. Huo ni uhalisia. Bakari Kasim, una maoni gani juu ya hili ambalo mashabiki wameanza kuwa na hofu baada ya hawa nyota kadhaa ambao wametambulishwa na klabu ya Young Africans?
Hapo mimi nitazungumza vitu viwili. Lakini kwanza nianze na sababu ya kimpira. Sababu ya kimpira mimi naona hakuna mantiki na hoja hazina mashiko kusema kwamba mashabiki wa Young Africans wenyewe wanaosema kwamba hawaridhishwi na aina ya sajili.
Ndio.
Ninachoelewa kwamba mashaka yao sio umri wao, ila mashaka yao kwa sababu ni wazawa. Wenye wachezaji ambao umewaona miaka 19 miaka 20, hao hao wageuzwe wawe wageni. Young Africans wangekuwa na waimba wanasema tumechukua cream kutoka nje ambao ipo kwenye piki ya ubora wake, lakini kwa sababu ni Chuga ambao wamemuona akiwa na Fountain Gate, kwa sababu ni Mihambo wamemuona akiwa na Mashujaa, kwa sababu ni Mwijage wamemuona akiwa na KMC na Kagera Sugar, tuna tabia ya kudharau vitu vya kwetu. Nitakupa mfano. Tulikuwa tunaizungumzia domination ya Simba kwenye ligi yetu. Simba ambao wale key player kwenye maeneo muhimu ni wachezaji wazawa. Simba ambayo ilikuwa ni Lunya inasifika kwa kandanda safi kwenye timu yao ilicontain wazawa. Utakumbuka kizazi cha dhahabu cha Simba, Abdalla Seseme, Ibrahim Ajibu Migomba, Saidi Hamisi Jumaa Ndemla, wanakuja kina Jonas Gerald Mkude.
Mkude, Jonas Mkude, Erasto Edward Nyoni nyuma, Shomari Kapombe, Hussein Zimbwe.
Yani kuna nyota ambao Yani ninachotaka kuambia kwamba ni ile group la wachezaji ambao lililelewa na meneja wa Simba bwana Patrick Rweyemamu, ni wazawa ambao baadaye wakaja kuibeba Simba. Kwa hiyo hata Simba leo ukizungumza kwamba haiwezi kuwa Simba bila kuwa na wachezaji wazawa ambao wanaonyesha ubora, imekuwa kama tamaduni zao. Nyakati ambazo Simba zipo bora, lazima kuna mzawa ambaye atakuwa kwenye piki ya ubora wake. Nenda hata Simba msimu uliopita, lazima utaenda kuzungumza kuna wazawa ambao walicheza vizuri kina Nixon Clement Kibabage. Kwa hiyo ni kama timu ambayo imejifunga kwamba tunaamini kwenye wazawa na kuchanganya na wageni. Lakini Young Africans ambayo yenyewe ilifika kipindi walikuwa hawaamini kwenye wazawa mpaka walipokuja kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca, wamekuja wakina Kibwana Shomari, wakina Clement, wakaja kubadilisha mtazamo wa mashabiki na kuaminisha kwamba hata sisi wazawa tunaweza tukafanya kitu.
Ndio.
Unazungumzia safari ya Yanga baada ya miaka mingi kutocheza group stage, ilikuja kuota mbao wa ukame kupitia wazawa. Yanga akacheza finali ya CAF Confederation Cup, kulikuwa na Fiston Mayele kwenye kile kikosi, lakini wapo wazawa ambao waliibeba timu kwamba kwa performance zao. Mudathir Yahya basi tunamzungumza hapo, mchezaji ambaye alifanya makubwa sana kwenye kikosi kile. Kwa hiyo leo hii mashabiki wa Yanga kusema kwamba wanaamini hawatakuwa na msimu mzuri kwa sababu zimeanza sajili za kizawa, tena wakiwa ni vijana ambao wanaonesha bado hawajafanikiwa chochote kwenye mpira, wanahitaji kwenda Yanga ili kuandika upya historia yao na yani kuiandika historia yao na kuanza kuonekana kwenye ramani ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo Ni kama tunawapa mzigo ambao hatupaswi kuwapa. Ni tuache vijana, mashabiki kazi yake ni kumpa support mchezaji wake nyakati zote muhimu, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12, ili mchezaji aoneshe kile ambacho anacho.
Ndio.
Lakini tukianza mapema kwamba kwenye usajili tu tunaanza kusema kwamba huyu fulani hatoshi, yani tunajenga picha kwamba washaanza kukataliwa, hata klabu hawajaanza kuonesha ubora.
Mapema kabla hajacheza.
Kesho wakikosea uwanjani, kosa la kibinadamu, watasema kwamba sisi tuliwaambia viongozi. Nilikuwa namsikiliza Kibwana Shomari anasema miongoni mwa kitu kigumu na kibaya, lakini ilikuwa ni kama inspiration ya kuendelea kupambana katika ajiunga na Young Africans, ni alipotambulishwa kama hivi, alafu watu wakasema kwamba mnatambulisha Kibwana nani? Yani Kibwana ni mzawa, kwamba yani atatuongezea nini kwenye kikosi? Hapa alishia kupita Juma Abduli, sasa Kibwana atafanya nini? Lakini angalia kile ambacho amekuja kukifanya Kibwana, alichokishindwa Juma Abduli amekuja kukifanya kwa usahihi. Kwa hiyo kuna namna Watanzania tumekuwa na hulka hiyo ya kutengeneza pressure ambayo haina sababu yoyote ya msingi kwa wachezaji wazawa. Lakini hawa wachezaji wageuze tu, huyo anatokea Malawi, huyo anatokea Burundi, huyo anatokea Kongo. Tungewaimba na tayari kwamba tungekuwa tushajipa majina na kile mtushawapa kwamba yule Chuga Boy, yule Lamine Yamal, lakini kwa sababu tu anatokea Chuga tunasema kwamba hana msaada kwenye timu. Kwa ni kasumba tu ya Watanzania ambao wengi wamekuwa nayo.
Bakari Kasim anasema hii ni dhana ya mashabiki wa vilabu vikubwa vya Simba na Yanga, lakini hasa akiwagusia Young Africans kutokuwa na imani na wazao. Sasa hii dhana mashabiki wa Young Africans mnatakiwa muiondoe. Lakini dila ambalo limekamilika la Young Africans la Watanzania watano, naweza nikwambia wachezaji wa Kitanzania ni Juma Abushiri maarufu kama Chuga Boy, lakini kuna Hussein Mihambo, kuna Mohamed Musa, Gamar Nasiri na Eric Mwijage. Hao ni baadhi ya nyota watano wa Kitanzania ambao dili lao na kujiunga na Young Africans limeshakamilika na watatu tayari wameshatambulishwa rasmi. Hao wengine wanasubiria tu kutambulishwa, Hussein Musa na Mohamed na Eric Mwijage. Hawa nao tunaendelea kuwasubiri na wao waweze kutambulishwa ndani ya Young Africans. Eric Mwijage ametia kandarasi ya miaka 2 na Young Africans akitokea KMC. Uwezo wake binafsi umeuelezea vizuri, nafikiri kwa mtazamaji atakuwa amekusikiliza vizuri. Eric Mwijage ni miongoni mwa wachezaji ambao maisha yake ya soka, ukitazama maisha yake ya soka ni Kagera Sugar pale pale ambako aliweza kukitumikia klabu cha Kagera Sugar.
Yeah.
Amefanya vizuri akiwa na kikosi cha Kagera Sugar, ndipo maana uwezo wake baadaye akasajiliwa kwenda FC West ya Armenia ambako nako alicheza mechi 13 pekee. Baadaye akarudi kama mchezaji huru. Aliporudi kama mchezaji huru akasajiliwa na timu ya Geita Gold kabla haijashuka daraja msimu ule. Alifanya vizuri. Baadaye ndipo baada ya kufanya vizuri ndipo akarudi tena Kagera. Baada ya Geita Gold kushuka alirudi Kagera Sugar ambako alifanya vizuri, baadaye akatimkia KMC ambako ndiko ametoka na kusajiliwa na Young Africans. Umeelezea vizuri kwamba sisi tumekuwa na kasumba ya kutoamini hasa wazao, labda wengi wanakuwa na mashaka nao. Baada ya hizi sajili za Young Africans, wengi wakawa wanawaza kwamba ni project ya muda mrefu inaanza kuandaliwa, kwa sababu na vijana wakina Juma, Hussein Mihambo, Mohamed Musa, Gamari na Eric Mwijage. Tunaweza tukasema ni Al Ahly ambazo tumezoea kuviona vikifanya hivyo, Al Ahly au baadhi ya vilabu vingine ambavyo vimekuwa na nyota wengi wazawa, lakini wengi wao wamekuwa wakiwaandaa wao kwenye akademi zao, ndipo wanakuja wanafanya vizuri. Huenda hii nayo tukasema Young Africans wanaweza kufanya kitu kama cha muundo huo wanachokifanya Al Ahly na hivi vilabu vikubwa ambavyo barani wanavyoshindana navyo barani Afrika, baada ya hizi sajili za wachezaji takriban watano tena wazao.
Tunazungumza Ahly yenyewe nao wana tabia kama za Young Africans. Kwa maana hii hapa, ukiona mchezaji mzawa anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha timu yao, basi kuna kitu anakideliver. Wao sio watu wakati kumvumilia mchezaji, hapana. Kwamba tukikupa nafasi muda ambao umevaa jezi ya National Ahly, nenda katuoneshe ubora. Ndio unakuta wakina Akram Taufik walikuwa wanaonesha ubora mkubwa sana, wakina Mohamed Hani, kwa sababu hata wakiangalia waliopita nyuma yao, kwa sababu hauwezi kuvaa tu jezi ya Al Ahly alafu ukawa mchezaji ambaye unahitajika maombi watu wakupepeli uoneshe ubora.
Ndio.
Kwa lazima kuna quality waione kwamba kama hawaioni leo, basi wanaona kwamba kwenye siku zijazo, kesho, kesho kutwa kuna kitu nakionesha kwenye timu.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuja kwa Young Africans. Yaani mashabiki wao kila wakitazama picha wanaona kwamba Azam wanatambulisha wakina Lupini, wakiangalia Simba wanaona kuna baadhi ya sajili zinatajwa kwa nguvu sana.
Bora wana Nathaniel Chilambo alitambulishwa siku ya jana.
Yeah, wakiangalia kwao wanamuona Chuga, wanamuona nini, na kitu ambacho mimi nimekuwa nikisema muda mrefu sana. Yaani hapa mimi naongea make na Watanzania, tumekuwa hatuna subra. Yaani kitu ambacho Mtanzania anakichoka mapema, yaani mwambie kwamba itabidi uvumilie siku tatu mbili, Mtanzania kwake anaona kama mwaka. Kwa nini? Kwa sababu hatuamini kwenye Project. Tunaamini kwenye njia ya muda mfupi alafu itupe matokeo bora, kitu ambacho sio kweli. Inaweza ikafanya kazi, lakini sio mara zote. Unapoandaa timu ya mpira wa miguu, manake ni kama mbegu. Mbegu unapoiweka chini kwenye ardhi lazima uimwagilie, lazima itachukua siku kadhaa ili iweze kuchipua. Hauwezi ukaweka leo afu ikaota siku hiyo hiyo. Kwa kwenye mpira wa miguu hapa Yanga wanatengeneza Yanga ya kesho na kesho kutwa, ambayo kama ikiweza kufanya ubora kwenye leo, hiyo inakuwa ni bonus. Sasa mashabiki inabidi wafanye nini? Structure imewekwa. Klabu ina vision na mission yake. Rais anasimamia usajili. Anajua namchukua Sugar Boy, lakini kuna probability ya kumtumia mpaka miaka 5 ijayo. Muda ambao leo na Max Nzengeli ambaye ni guarantee miaka 4 tena kutobola ule ule kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo tunajiandaa vipi kwenye kuwapoteza nyota bora na kwenye kukifanya kikosi pia kisipungukiwe wachezaji bora, kwa sababu kuna wachezaji wataondoka tu. Leo Pacome Zouzoua akapata injury.
Ndio.
Injury ambayo hakuna aliyetegemea. Zinatajwa wiki 6 nje chini ya uangalizi wa madaktari. Kama hauna replacement bora, unajikuta tayari klabu inarudi miguu miwili nyuma. Kwa klabu inasolve vipi hilo tatizo? Unakumbuka nje wana Edmund John ambaye hawezi kuwa Pacome, lakini kuna kitu tofauti ambacho anaweza akatuonyesha kikasaidia timu. Inawezekana isiwe mikimbio kama Pacome Zouzoua, lakini kwenye ubora wake kwenye miguu yake unaweza ukatoa kitu ambacho asali yake ni faida kwa timu kama ambavyo Pacome Zouzoua anafanya. Kwa hiyo tuwe na hiyo subra ya kuamini kwamba hii ni project ambayo ni project, lakini pia klabu inataka kufanikiwa. Kwa maana mimi siamini kwamba Young Africans itaishia kwenye usajili wa wazawa hawa watu.
Ndio.
Maana kuna nyota ambayo lazima itakuwa imefanyika usajili. Tumewataja wakina Justice Figueiredo, nyota ambaye anatokea Chippa United, na nyota wengi ambao Young Africans wamesema kwamba msimu huu itakuwa surprise mpaka pale ambapo watatoa utambulisho rasmi.
Huyo ni Bakari Kasim. Naomba nikitia maneno kwenye alichokizungumza Bakari Kasim, huenda nikaharibu ladha, kwa sababu amemaliza kila kitu. Sifa ya Watanzania tulionao, hatuna subira. Ukimwambia subiri siku 3, anauona kama mwaka, anataka leo leo kila kitu kimalizike. Young Africans wamekamilisha dili la Eric Mwijage Edison kutokea KMC ambayo imeshuka daraja inapambana huko, sijui kama itarejea, ni swala nalo la kusubiri. Eric Mwijage naye ni kinda mwingine ambaye anaongezeka, unaweza kusema anakuwa ni Mtanzania wa tano kusajiliwa katika dirisha la msimu wa 2026-27 la Young Africans ambao walianza na Juma Abushiri maarufu kama Chuga ameshatambulishwa, kuna Hussein Mihambo pasina kumsahau Mohamed Musa, huyo hajatambulishwa, lakini kuna Gamari Eric Mwijage. Hawa nao ndo nyota watano wa Kitanzania ambao wamesajiliwa na Young Africans wakiwa wanacheza namba tofauti tofauti. Eric Mwijage huyu ni kiungo mwingine Young Africans wamepata mali nyingine na ni Mtanzania. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim, aliyesimamia kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane kwa wakati mwingine panapo majaliwa.